Tunashukuru Mungu kumekuwa na platforms nyingi sana ambazo zinatupa taarifa tofauti tofauti siku hizi kuhusu maendeleo ya muziki wetu. Hapa Charts Tanzania, shout out kwao, naona wametoa list hapa. Naomba nikusomee teacher, afu nitakuuliza we kwako ina maana gani hii. Wamesema kuna top 10 songs charts on Audiomack Tanzania, nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi 10 katika mtandao wa Audiomack. Ya kwanza ni namba 1 ni Sensema ya Rayvanny, namba 2 ni Yule ya AY, naamini hapa ni remix ambayo amefanya na Marioo. Hawajaelezea sana hawa, lakini nadhani ni hiyo ipo na Marioo. Namba 3 ni Siji ya Zuchu, namba 4 ni Maji Lava Lava, namba 5 ni Mbosso Mabosi ya Billnass, namba 6 Komasava Diamond Platnumz, namba 7 Disconnect ya Harmonize, namba 8 Kunguru ya Mbosso, namba 9 Nanana ya Willy Paul na 10 ni Wapeke Yangu ya Jay Melody. Lakini pia wakaja na album 10 ambazo zinafanya vizuri pia kwenye chat za Audiomack nchini Tanzania. Namba 1 ni Therapy ya Jay Melody, namba 2 ni NMY Nipeni Maua Yangu ya Roma, namba 3 ni BG ya Willy Paul, namba 4 Swahili Kid ya D Voice, namba 5 Visit Bongo ya Harmonize. Do, hii bado ipo kwenye chat. Anyway, namba 6 ni TYIT 21 ya Ayra Starr, anasema to the nini the year of sijui 21 nadhani kama sikosei. Namba 7 ni Good to Go ya Joel Lwaga. Namba 8 ni 4 ya Diamond Platnumz. 9 R&B Ruger and BNX. Namba 10 ni ITT ya Burna Boy. Hii chati tukianza kwenye nyimbo na albums inatupa picha gani kwa muziki wetu wa Tanzania? Maana kwenye listi tunaona wengi pia kutoka nje wameapia kwa Tanzania. Je, ni kwamba hawa watu wana soko zaidi ndani yetu kuliko muziki wetu wenyewe? Na hawa ambao wamekuwa na consistency, nini hasa ambacho kimesababisha kuwepo kwenye listi hii? Maoni yako ni yapi kwa ujumla?
Kwanza hapo naomba nianze kuisahihisha hiyo chart ya top 10 albums.
Albums.
Hapo ametuchanganyia albums na extended playlist.
Na EP. Yeah.
Kwa hiyo hapo ondoa hiyo extended playlist. Kama kuna extended playlist yoyote hapo ondoa, ambayo ni 4.
Playlist ibaki kama album. Ipo, naona kuna 4, yes, ni EP. Sio studio album.
Sasa ondoa hiyo. Sawa?
Okay. Yeah.
Afu turudi sasa kujadili kwenye mada kuu. Kwanza ukiangalia kwenye top 10 hapo obvious kama wamegawana nusu kwa nusu.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, kuna wa nje na ndani.
Yes. Ukiangalia wasanii wa
Ila kwenye nyimbo zinazofanya vizuri zote ni za ndani.
Na sasa tukija kwenye album, tukianza na album. Katika album hizo wamegawana nusu kwa nusu, na ukiangalia wasanii wa nje ambao wamehit na hizo album zao hapa mpaka zimeingia top 10 ni wasanii ambao wanaongoza pia kusikilizwa Afrika Mashariki. Sio na Afrika kwa ujumla. Sawa, hakuna mtu ambaye asikilizi ngoma za Ayra Starr, hakuna mtu ambaye asikilizi ngoma za Willy Paul, mfano Nana na Marioo, hizi iko ya moto sana. Hakuna mtu ambaye asikilizi ngoma za Burna Boy.
Bwana boy na.
Siwela. So hao ni wasanii ambao wapo. Sema tu hapa mimi niko amazed kidogo na Joel Lwaga.
Yeah.
Hapo mzee, yeah, kwamba gospel iko na nguvu sana.
Sasa amechipu hii ni kimya kimya sana. Tulizoea kumuona Rose Muhando kwenye hizi list.
Yes. Ila Joel Lwaga mimi sijapata muda wa kusikiliza.
Na mimi sijaipitia album, imenishangaza kwenye
Yes, sio mzigo wake, lakini imenishangaza, lakini imenipa pia alarm kwa kichwa yangu kwamba I have to go and find that album. I have to kuitegea sikio at least nijue ina madini gani mpaka imekusanywa till top 10. Sababu najua vigezo vya kuweka hiyo nani top 10 vinaangaliwa vingi, but kikubwa zaidi hizi charts zinaangalia streams. Kubwa zaidi charts zinaweka hizi top albums kwa kuangalia streams kwenye wana collect streams kutoka kwenye platform mbalimbali, then wanakuja wanazijumlisha wana. But kongole kwa Nipeni Maua Yangu ya new album, kongole kwa Therapy ni new album, but kongole kwa Made for Us. Is it Made for Visit Bongo?
kibongo.
Is the last year
Project, yes.
project, lakini still inafanya vizuri. Nadhani kama angetupatia top 20 unaweza kuta hapo inayofuata 11 ingeza kama Made for Us.
Ah,
One of the best album ambazo zilikuwa yani kuna Visit Bongo, Made for Us. Yeah, nadhani ukiingia kwenye chat room ya Boomplay, ingia Boomplay alafu angalia top albums, Made for Us hutoikosa.
yeah, iko pale.
Nadhani ukiangalia hapo kwa kujiridhisha zaidi. So mimi binafsi nimefurahi kwamba sasa hivi tumeanza at least tunazisogeza, japo ukiangalia robo tatu ya hizo album Pure Bongo Flava.
Bongo Flava.
Pure Bongo Flava album. Therapy and Nipeni Maua Yangu.
Yeah. Therapy, yes.
Na Nipeni Maua Yangu.
Ni mawangu.
Hapo ni pure, yes.
Visit Bongo amapiano yamekuwa mengi. Bora hata ingekuwa ni ile made for us.
Made for us. Well, kwa sababu kwenye Visit Bongo nadhani kuna sijui ni alafu kuna ile sijui kama nitaweza kukuacha sidhani. Ni chache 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 sana ambazo sio amapiano.
So ni echo kwa Jay Melody. Kaleta mabadiliko, katuondolea yale majina yale yale kwenye
Exactly, na Roma. Yes, na Roma. Na pia speaking of that's for album. Kwa album napongeza, lakini kubwa zaidi tuzidi kutega sikio kwa sababu ni moja ya platform ambazo zinawapa mafanikio wasanii wetu. Ya, na ni moja ya sehemu nzuri ambayo inatumika kupima mziki mzuri. Si umeelewa? Yes. Sasa tukirudi kwenye top 10.
za nyimbo.
Yes. Kwenye top 10 kwanza niko amazed. Niko amazed na Jay Melody. Jay Melody sasa hivi hata kwenye May kashusha nafasi ya Harmonize, kashusha nafasi ya Rayvanny, yes, kashusha nafasi ya Zuchu.
Yes, kufuatiliwa mwezi Mei.
Even Mbosso.
Kwa sababu ya project ya album nadhani.
Exactly. Album yake ya Therapy imefanya vizuri sana. Ukiangalia hata kwa Boomplay, obviously ina stream zaidi ya milioni 10 sasa hizi. Yeah. Imeanza stream zaidi ya milioni 10.
Haijamaliza hata miezi.
Ukija kwenye Audiomack sasa hizi ina stream obviously kama 1 million. Inaenda, sio umeelewa? So nadhani ni moja ya watu ambao wametumpia chapo, afu nilikwambia kama unakumbuka, nilikwambia one of the best.
Tumwangalie
Yes, na angaliwe sana kwa jicho pevu, watu wakachukulia poa sana. Yeah, that man is a monster also. Lakini pia kwenye hapa nitatoa kongole kwa yule
remix, yes, ile comeback ya AY pamoja na Mario.
Master. Master, that's pure Bongo Flava. Pale imekutana wanasema ule msemo wa mavya kale ndio hii hapa.
Anuki.
Nakwambia
Na Mario anasema alikuwa na hofu hata wakati anatengeneza hiyo nyimbo isiharibu ile ngoma ya kwanza. Ndio maana hata producer alisimamiwa apite kwenye mipito ile.
exactly, kwa sababu ile ya la kukumbusha ngoma za zamani ambazo zimerudiwa zimefanya poa, la kupa Mabu
Ipi?
Mabu Harmonize na Qchila, Mabu Mabu Mabu, nitakupa inalimaliza.
Ah, okay, yes.
Harmonize alitendea haki sana ile ngoma sana.
Ya.
Alafu nitakupa pia Mapozi ya umenimaliza bwana.
Ile ambayo ni ya Mr. Blue, si ndio? Yeah. Mapozi pia Mr. Blue, yes.
Ya Mapozi, japo Mapozi nimeona kama iko mbali sana, ila ni nzuri. Na ukija
Yeah.
yule bwana kweli Mario ni toto badi, he's a monster.
Hiyo tumpe heshima yake.
Mario mtu na nusu. Ni kwenye hii top 10 mimi nitakwambia ngoma zangu za pure ambazo nimezifurahia na niko yes, namba 2 yule AY Master na Mario remix.
Wewe si muumini wa Bongo Flava?
Nitakwambia Mabosi Billnass na Jux, one of the best songs.
Na Jux, okay. Wana skendo na Dulla Makabila wale.
Na yeye ndo yale yale tulikuwa tunaongelea kuhusu Estukizi.
Yale yale eh.
Nitakwambia Nana.
Na ni Estukizi pia producer hiyo.
Yes, nitakwambia Nana, Willy Paul na Mario, alafu nitakwambia wa peke yangu Jay Melody.
Okay.
That's pure Bongo Flava.
Hao wengine wote
Ukija Sensema, it's the new benga, piano, CG piano, maji,
piano. Piano.
Komasava, Disconnect, Kunguru.
Piano. Piano. Piano.
Sasa so na nne yule AY Master C na Mabos Billnass, Nana Willy Paul na wapeke yangu.
Kwa tuna Bongo Flava hizo nne, yes.
That's the best song for myself na kongole kwao kwa kuingia top 10. And for myself I thought zilideserve kuwa zaidi ya hapa because that's the pure talent of Bongo Flava ambao ndo inaratibu na kuonyesha uhalisia wa muziki wetu wa Bongo Flava.
Okay.
But the others, yes, it's a good song lakini kama publish.
Tunatafuta tunasema kesho.
Yes, zinatema kesho. But sikufichi. Njoo ipite, njoo mwezi wa 12 sikiliza yule remix.
Ah, iko pale pale.
Njoo mwezi wa 12 sikiliza Mabosi.
Hii ya Billnass.
Sisi wenyewe mabosi. Njoo mwezi wa 12 sikiliza Nana. Oh, na na na. Ah, toka hapo njoo sikiliza wa peke yangu mwezi wa 12 utakuta ina ladha ile ile na nzuri zaidi. Mzee,
What the message? Tunawaambia nini?
my message is of course siku hizi muziki biashara, But sometimes mbona, yes, but mbona Jay Melody anaweza?
Usiwapangie sana. Na biashara hii.
Mbona Darasa anaweza? Kwenye biashara hiyo hiyo. Si umeelewa? Yeah. Tusiache identity yetu. Tuipeleke identity yetu as vile tunavyoweza. Si umeelewa? Watu wanaelewa hizi ngungu. Oya, kuna mtu aliamini kwamba nitaubeba itaenda. Kuna mtu aliamini ile ambayo Feza Kesi ni video queen.
Na queen na ikipigwa mpaka kesho.
Kuna mtu aliamini. Bro, unajua hii Visit Bongo kwa nini inaonekana stream? Kwa sababu ya nyimbo sijui, na ile nimependa tena.
Na bado ni Bongo Flava.
Hizo zote ni pure Bongo Flava. Na DX. Mbona DX? DX. Si umeelewa? Side chick. Pure Bongo Flava. That's it. Kwa hiyo napenda hiyo kitu